Bwana, taasisi ya ngoma ya msanii Alikiba pamoja na Hamonaizi ilikuwa ndani ya muda mrefu sana. Nikaona leo sio mbaya kama nikimpata producer wa Hamonaizi akatupa ukweli kuhusiana na ngoma ya msanii Alikiba na Hamonaizi, kama je ni kweli ipo ama ni kiki tu za mtandaoni. Bwana, karibu basi.
Ni kweli ngoma ipo, ni ngoma kali ambayo tena kwa bahati nzuri mmenikuta vizuri kwa sababu hii ngoma nimepewa wadhifa mzuri wa kuweza kuizungumzia, nimepewa ruksa ya kuweza kuizungumzia, na ni ngoma ambayo kwa jina siwezi kuitaja, jina watalitaja wenyewe wasanii ni ngoma gani, lakini ni ngoma kali. Mimi kama producer nimejipanga vizuri katika ngoma hiyo, nimetengeneza beat kali na wao wenyewe wasanii kama mnavyojua Alikiba akiwa katika uandishi yuko vizuri na Hamonaizi naye katika uandishi yuko vizuri. Kwa hiyo ni ngoma ambayo tunatakiwa sisi kae tuiangalie, tusikilize ni ngoma gani na kitu gani ambacho amekifanya hapo. Ni ngoma kali ambayo kila mtu alirekodi kwa muda wake. Mimi nimeletewa tu sauti ya kwanza, ni Hamonaizi aliniletea sauti yake akaniambia bwana, nataka kurekodi ngoma, lakini ngoma hii nataka nimshirikishe Alikiba. Kweli katika mabiti ambayo nilitengeneza Hamonaizi alilisikia biti moja hivi kali akalipenda, akaniambia hii biti mimi nataka nimweke Alikiba humu ndani. Kweli katika ile biti akalichukua akaenda nalo nyumbani akaliandikia verse ya kwanza. Alivyoandikia verse ya kwanza akanitumia, bwana hebu angalia hilo verse. Katika kuisikiliza verse nikaona mbona verse kali. Muda huo huo alinitumia mida kama ilikuwa kama saa 9 za usiku, nilikuwa studio, kuna ngoma za watu nilikuwa natengeneza. Sasa alivyonitumia ile, ikabidi niache shughuli zote nije niangalie, kwa sababu ilikuwa ni chorus kali sana. Alinitumia verse moja kali, nikaichukua nikaitengeneza katika biti, kuiangalia ilikuwa ni kali na nikamtumia, kumtumia kuisikiliza, akaona bwana mbona kama vile inakuja kuja. Nikamwambia mwanangu hiyo inakuja kuja na ni kali. Akamwambia basi poa, ngoja mimi niangalie namna nyingine ya kuweza kuongezea. Kweli akakaa akaja akanipigia simu. Ananipigia ilikuwa ni mida kama saa 11, saa 10 najiandaa kurudi nyumbani ya usiku leo, najiandaa kurudi nyumbani, akanipigia, bwana ngoma hii nimeisikiliza na katika kuandika andika nimeandika andika ngoma nzima, lakini sasa nataka kuweka nyimbo, nataka kumweka Alikiba. Nimeshaongea na Alikiba, nikamwambia kama umeshaongea naye Alikiba wasiliana naye, mtumie biti naye aeke vitu vyake. Kweli akamtumia Alikiba biti, ametengeneza ngoma. Alivyotengeneza ngoma kutumia Hamonaizi, Hamonaizi kutumia kuisikiliza likawa tofauti, haviendani. Alivyoandika Alikiba na alivyoandika Hamonaizi vilikuwa ni tofauti. Kama unavyoelewa bwana, wao ni wasanii, kila mtu analinda cha kwake. Hamonaizi aliogopa kumtumia Alikiba ngoma vitu alivyorekodi yeye vyote, kwa sababu alihisi kwamba huenda angemtumia kuna mambo ya kuibiana. Kwa hiyo aliogopa hilo. Kwa hiyo alichokifanya Alikiba alivyotuma vile yale maneno yake ambayo alitia mule, katika kusikiliza tukaona na vitu ambavyo vya Hamonaizi vilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo Hamonaizi ikabidi sasa andike ngoma, aandike tena maneno mengine yanayohusiana na kidogo yanayoendana na yale ambayo Alikiba alikuwa ameyaweka mule. Kwa hiyo Hamonaizi naye ikabidi tena andike tena. Alivyoandika tena ni ngoma ambayo imechukua muda mrefu kidogo, sababu hizi process zote zilikuwa zinafanyika, zilikuwa nazo zinachukua muda, kwa sababu kama unavyoelewa Hamonaizi ana mambo mengi, Alikiba naye pia ana mambo mengi. Kwa hiyo ilivyotumwa ile voice ya Alikiba katika kusikiliza ikawa iendani, basi ikabidi Hamonaizi naye aandike verse nyingine ili kidogo zilingane, kwa sababu ile verse aliyotuma Alikiba ilikuwa ni kali, ni verse ambayo mimi mwenyewe pia nikabidi nimwambie Hamonaizi, hii baba usifute, hii verse ni kali, hii verse ni kali aloandika. Ikabidi sasa Hamonaizi naye aandike verse kali kuliko verse nyingine inayoendana na ile. Kwa hiyo alivyoandika mara kwanza, alivyonitumia nikasikiliza, mimi nikamwambia umelizika nao, akasema nimelizika nao, basi mimi nikakamilisha ngoma. Kuliko nilivyokamilisha ngoma nikamtumia, nilivyomtumia akaisikiliza akamwambia hivi, bwana, katika ngoma hii mbona kama Alikiba ameua zaidi kuliko mimi, na mimi ndo mwenye ngoma, ngoja kwanza nitulize kichwa niangalie mimi cha kuandika tena. Kwa hiyo ikabidi tena aandike tena upya, akanitumia, nikabidi tufute yale ya mwanzo tukaweka yale mengine. Kuyaweka yale maneno mengine, kusikiliza kuunga pale pia hakulizika nayo. Akaniambia bana, hebu subiri kwanza. Sasa nakumbuka kuna siku wakati anaenda yuko katika show moja hivi, akati anafanya show ilikuwa ni Mtwara, nakumbuka kitu kama hicho. Wakati anapiga show Mtwara, nikampigia, nilimpigia nikamwambia bana Hamonaizi, mimi nataka hii ngoma niikamilishe, vipi nikamilishe na yeye? Akaniambia subiri, ilikuwa mida kama saa 7 ile.
Akaniambia mbona subiri hii ngoma niweke sawa, alafu nitakupa ruksa. Nikamwambia basi poa. Kweli akakaa sehemu akaangalia, akaumiza kichwa, akaandika, kisha akanitumia kusikiliza. Huwezi amini, ile verse ilikuwa kali kuliko hata verse ya Alikiba ambayo aliweka pale. Ilikuwa ni kali sana, maneno aliyozungumza yalikuwa ni makali sana, na yeye mwenyewe alizungumza vitu vikali sana. Kwa hiyo ikawa ni ngoma kali. Mimi katika kuitengeneza, kumtumia kuisikiliza, mwenyewe aliipenda. Alipoipenda akaniambia bwana, hii ngoma nataka itoke muda si mrefu. Sasa kizaazaa kikaanzia hapo kwenye kutoka ngoma. Tukasema basi poa. Mimi nishaikamilisha ngoma, nikamtumia ngoma na yeye akamtumia Alikiba ngoma, kumtumia Alikiba, Alikiba kuisikiliza ile ngoma. Sasa walichokubaliana wao ilikuwa ni kwenye malipo. Kwenye malipo Harmonize akawa kidogo kaenda tofauti na Alikiba. Alikiba akasema kwambie futa hiyo ngoma. Na hiyo ngoma ukitoa mimi sijaridhika nitakustaki. Kwa hiyo msongamano wa mambo mengi ukaanzia hapo. Alikiba hataki ngoma itoke mpaka apewe adhina yake ambayo amekubaliana. Harmonize anataka kuitoa ngoma. Kuitoa ngoma wakakubaliana. Harmonize alimwambia Alikiba ngoja niuze, nitoe niuze alafu ndo nikutumie. Diamond Alikiba naye akaona hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama unavyofahamu bwana, watu hawa wasanii wakubwa kila mtu analinda sauti yake. Maana wasanii kama wasanii bwana, sauti ndo zinakuwa ni faida kwao. Kwa hiyo kila mtu alikuwa analinda cha kwake kile alichokuwa amekiandika pale. Kwa hiyo mgongano ukawa umetokea hapo. Ngoma inataka kutoka, Harmonize anataka kuitoa, Alikiba anasema hapana, hiyo ngoma usiitoe mpaka tumalizane. Kwa hiyo nikaona mimi kama mimi nikaa nimemaliza mtihani wangu. Mara siku hiyo Harmonize tena akanifuata akaniambia bwana, katika ile ngoma nataka utoe maneno ya Alikiba, nataka ile ngoma niandike mimi mwenyewe moja kwa moja. Nikamwambia sio mbaya kwa sababu mimi nafanya kazi kwa ajili ya kutafuta pesa. Nikamwambia basi sio mbaya, hamna shida. Kweli ngoma ile mimi nikafuta maneno ya Alikiba nikaweka maneno ya Harmonize tu. Harmonize akatumia maneno mengine nikaweka mule, mambo yakaenda vizuri, kitu kikaimbwa. Ngoma nikaiandaa ikawa ni kali nayo. Ikawa ni kali, nikamtumia Harmonize, Harmonize akaisikiliza akasema poa. Lakini wakati tunafanya process za kuitoa ile ngoma, tunafanya process, Alikiba na Harmonize anafanya process ya kuitoa ile ngoma, Alikiba akamtafuta Harmonize. Akamwambia bwana Harmonize, kwa tumeafikiana vipi kuhusu ile ngoma? Ile ngoma ni kali, kama ile ngoma ni kali, hebu tumalizane ile ngoma, wewe uitoe iwe hivyo, iwe hivyo, iwe watu waisikilize, watu wale burudani. Basi Harmonize mimi akanipigia akaniambia bwana, ile ngoma uliifuta. Bahati nzuri na mimi alivyoniambia vile sikukurupuka moja kwa moja ile ngoma kuifuta, nilikuwa nimehifadhi katika PC yangu. Kwa hiyo alivyoniambia vile nikamwambia basi poa, ile ngoma mimi sijaifuta nao. Akaniambia hebu nitumie tena, nikamtumia. Kumtumia Harmonize akaisikiliza akaona ile ngoma ni kali. Wakakubaliana na Alikiba kwamba ile ngoma waitoe, ikishatoka ile ngoma, ikishauzwa yeye na Alikiba ampe Alikiba kitu alichokubaliana, mambo yaende. Alikiba naye akakubali akasema basi poa, hamna shida, ngoma waitoe. Basi mimi akanipigia simu akaniambia basi nataka hiyo ngoma uiandae, uitengeneze tena vizuri, lakini biti kama kuna uwezekano wa kuongeza vionjo vionjo kwenye hilo biti, ile biti kali fresh. Mimi nikamwambia hilo swala hamna shida, hilo swala dogo. Mimi nikatulia na ile ngoma, nikatengeneza biti. Katika kutengeneza biti, siku hiyo niko studio, ilikuwa mida kama saa 8 za usiku hivi. Harmonize alikuja. Nakumbuka alikuwa yeye na Ibra, kitu kama hicho. Alivyokuja nikamsikilizisha ile ngoma, kumsikilizisha ngoma ilikuwa na msanii mmoja naye pia alikuwa na yuko naye studio anatengeneza ngoma yake. Kumsikilizisha ile ngoma, Harmonize alisikia na yule wasanii walikuwa pale wakasema hii ngoma mwanangu ni kali, Alikiba kaua na Harmonize pia umeua kwa nafasi yako. Kwa hiyo kila mtu aliua kwa nafasi yake. Sasa Harmonize akasema hii ngoma mimi nataka kuitoa, lakini nahisi hii ngoma itakuwa na chokochoko. Ni muda kidogo hapo mpaka tunafikia hapo, ilikuwa tayari miezi kama 4 au 3 imeshafika hapo. Nikamwambia kwa hiyo unachotaka ni nini? Akasema mimi ninachotaka hii ngoma kama vipi tuiweke kwanza booking, tuangalie ratiba nyingine, alafu mambo mengine yatakuja kujitokeza hapo baadaye. Basi mimi nikasema hamna shida, hii ngoma nikampatia Harmonize mwenyewe ngoma yake akaiweka, na alikuja pale akaja akalindo, alikuja akarekodi ile ngoma ile aloimba na Dully Sykes ile Nikomeshe, wakarekodi pale, walipomaliza wakaondoka. Ile ngoma mimi nikaichukua nikaihifadhi pembeni na Harmonize mwenyewe nikampa Harmonize, akamtumia Alikiba, akabaki Alikiba akabaki na ile ngoma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hiyo ngoma ipo, na juzi wamenipigia wakaniambia kwamba hiyo ngoma wanataka kuiachia. Kwa hiyo ni ngoma kali, japo ilikuwa ina misukosuko, ilikuwa na mitihani kwangu mimi mpaka kwa wasanii wangu, lakini ni ngoma kali, ni ngoma ambayo iko vizuri, kila mtu ameua kiunyamwezi wake, kama unavyofahamu Alikiba akiwa katika ngoma ni anaua sana. Harmonize Katika hiyo ngoma naye ameua sana, amezungumzia vitu vingi na surprise nyingi ziko katika hiyo ngoma hapo ndani, vitu ambavyo nafikiri hujawahi kuvisikia. Hebu tuisikilize hii ngoma itakapotoka ili watu wote tuangalie ni kitu gani waongeze, ni kitu gani wafanye. Asante.
Bwana, hii ni Msafi Media. Pia nikukumbushe kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii ambayo lina maandishi mekundu ili kuzidi kupata update na habari zote ambazo zina trend mtandaoni na zile habari za chini chini, basi utazipata pia channel yako ya